Hello. Yes, mambo. Safi sana, inakuwaje? Mimi nipe kama dakika 10, niko busy kidogo, nitakutafuta huko. Haya, ngoma inakwenda kule, pigwa koti la poti na mchezaji pia. Anapiga kitu kinakwenda nje. Lineman anainua kibendera anasema kwamba ngoma inaelekezwa mlango wa Voroni FC.
Joy, Joy.
Majestic wanapata faida pale. Majestic wanapata faida msikilizaji. Haya.
Masi, Masi.
Wanapata foul Majestic.
Ongea.
Bila shaka toka miguu 22 pale. Anapiga hatua tatu nyuma mchezaji Beatrice. Anapiga ngoma kwa kisanduku. La koswa tena msikilizaji. Hatari. Beatrice anang'ang'ana kweli msikilizaji. Ngoma inatulizwa kasi, anaangalia fanya nini?
Hapo hapo hapo.
Jezi nambari 14. Anachenga kwanza na kubali. Anafanya nini? Majestic. Piga moja safi. Hatari. La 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 la. Itakuwa ni kona msikilizaji. Watapata kona Majestic.
Lakini huyo, usimwache huyo.
Anapiga kitu kingine.
Umeingia wote.
Walipata kona msikilizaji. Haya, wanapata kona. Wanaanza haraka haraka, jezi nambari 9 inapigwa kisanduku kule, kitakuwa ni kona nyingine. Hapana, referee anasema kwamba bado itakuwa ni ikabu.
Kona wewe Remina wewe.
Ilifaa kuwa kona msikilizaji, lakini referee anasema kwamba itakuwa ni goal kick. Watakuwa wanapata faida mademu wetu wa Voroni
Remina, police mark, police mark. Police mark, Joy, Joy, Joy.
watakuwa wanapata faida mademu wetu tena wa Voroni. Inapigwa ndefu kule, inajibiwa na Swaswa tena na mpira msikilizaji. Beatrice anapiga gamba safi, lakini Purity upande Majestic anatoa ile ngoma. Anasema hapa inarusha tena haraka haraka, inajibiwa tena. Voroni wanabisha, wanaingia katika lango. Hatari, hatari, jezi nambari 10. La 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 la, kipato inatoka nje. Wanapata kona tena Voroni msikilizaji. Wanapata kona ya kwanza.
Rema. Rema.
Voroni wanapata kona ya kwanza. Kona ni 1-1. Majestic FC kona ni moja. Mademu wote wa Voroni kona ya kwanza bado. Dakika 39 ya mchezo, kipindi ni cha kwanza, wanapata kona tena Voroni. Jezi nambari 10 anasimama imara pale. Anapiga hatua tatu nyuma. Analeta kwa kisanduku, inaletwa kule, anadondoshwa tena kwa kichwa msikilizaji. Wanabisha tena Voroni, inatulizwa kasi. Piga shuti kule lakini bado wanazuia tena Voroni. Anaangalia pigwa tena nakosekana tena. Ah! Wanapiga vitu vizuri hapa lakini Majestic hapana. Wanapata kona Voroni ya pili. Majestic kona ya kwanza. Voroni tena wanapata kona ya pili. Wanapata kona ya pili Voroni msikilizaji. Dakika 40 ya mchezo, kipindi ni cha kwanza. Voroni 0, Majestic 0. Kona tena inapatwa pale. Haya, wanaanza haraka haraka. Inaletwa kwa sanduku. Inajibiwa kwa kichwa, bado inakoswa tena, wanajaza. Nini? BTS anapiga kote ya pote kule, lakini bado anazuia pale, ngoma inatoka nje msikilizaji. Referee atakuwa anasema kwamba haya, ngoma inaelekezwa katika lango la Majestic. Wanaingia tena, wanawahi tena kwa Majestic msikilizaji. Kupe ni kupe, inachezwa mbele. Pigwa pote ya pote huku na defender wa Voroni. Wanaangalia kasi ya mchezo, inapigwa taratibu, anafanya madhambi pale, lakini referee anachana ile ngoma, inatulizwa kasi. Majestic wanabisha, wanaingia Majestic, inapigwa kushoto, ngoma inazuiliwa tena Voroni, inapigwa moja safi kule, inatulizwa tena. Nipe nikupe, hatari katika lango la Majestic. Ala kabisa msikilizaji, fanya madhambi mwenyewe. Ah! Anafanya madhambi mwenyewe msikilizaji. Ilikuwa ni shoti lingine la kufa mtu, lakini manzi wetu Purity akaweza kujikwatua na kukosa mpira. Haya, ukiangalia kasi ya mchezo ni kwamba bado wako chini sana wale watu wa
Wewe madam.
haya, jezi nambari 10 wanafanya tena madhambi tena Majestic, wanawahi tena Voroni msikilizaji, wanafanya masiara, wanafanya masiara Majestic msikilizaji, wanawahi tena ngoma Voroni msikilizaji, hawana haraka, wanacheza moja safi, bado wanapata ikabu msikilizaji. Haya, mchezo ndefu kule, ngoma inatoka, itakuwa ni goal kick. Itakuwa ni goal kick pande wa Majestic.
Wanacheza kana kwamba yani leo sijui niseme nini Majestic. Sio kawaida yao. Majestic sio kawaida yao msikilizaji, wanacheza kana kwamba haya, ngoma inatoka tena nje msikilizaji. Inarusha kielekezo mlango wa Voroni. Na mchezaji Salma kwa Choklan, ngoma inachukuliwa taratibu, lakini ngoma inamzidi maarifa, inatoka nje tena. Wanawahi tena Majestic. Inarushwa tena huku. Inarushwa ndefu kule.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo Rema.
Jezi nambari 4 anazulia zulia lile. Anafanya nini? Pata kona. Wanapata kona tena Majestic msikilizaji. Jezi nambari 14 aliweza kucheza na akili yake mchezaji Purity.
Faida. Faida. Faida.
Wanapata kona ya pili Majestic.
Kwa gol, kwa gol.
Haya, hadi mpaka sasa msikilizaji, kona ni 2-2, dakika 41 ya mchezo, kipindi ni cha kwanza.
Joy. Joy.
Majestic 0. Mamanzi wote wa Voroni bado 0, wanapata kona ya pili Majestic. Mchezaji Salma anakwenda kuichanja kona, anapiga hatua tatu nyuma kule. Anaangalia lango vizuri, inacheza nzuri kule. Anaondosha tena bado. Anaangalia fanya nini? Hatari, piga tena. Wanafanya nini? Inaondoshwa. Piga! Wanazuia tena. Jezi nambari 2 anaondosha. Pigwa pote na pote bado. Anazuia Salma. Anajipanga kwanza. Piga nyingine ya pili. Ngoma inatoka nje bado ni kona msikilizaji.
Aida. Aida. Aida.
Wanaweza kumiliki sana. Mademu wetu wa Majestic wanaanza haraka haraka. Inatulizwa, inapigwa nzuri, lakini anakataa mchezaji huyu Salma. Anaingia, anatulizwa kasi. Anafanya madhambi hapa.
Kanyaga ball, kanyaga ball, kanyaga ball. Kanyaga ball.
Anafanya madhambi. Inapigwa ngoma mbele kule kumtafuta mchezaji Salma. Salma anafanya madhambi mwenyewe pale. Ngoma toka nje, kipa anasema
Rema. Rema.
hiki ni chakula changu. Haya, wanapata ngoma kurusha pale mamanzi wa Voroni. Mchezaji Salma anarusha safi kule, anatulizwa kasi. Jezi nambari 7 pale anaambia hapana, lakini bado jezi nambari 12 anafanya vitu vingine pale. Hatari kule, anajibiwa kwa kichwa msikilizaji. Jezi nambari 2 anatuliza kasi ya mchezo, anapiga moja safi. Haya, Voroni anachukua ile ngoma. Hatari tena, hatari katika lango, hatari katika lango.
Rema ni yako hiyo. Nice one Rema, nice one. Nice one.
Kumekucha msikilizaji wangu. Kumekucha msikilizaji wangu. Majestic FC wanapata goli la kwanza kupitia mchezaji Salma.
City. City.
Kupitia mchezaji Salma. Dakika 44 ya mchezo, kipindi ni cha kwanza, goli ni moja upande wa Majestic. Mchezaji Salma anaweka kifua mbele wenzake na goli moja. Hadi sasa hivi Majestic FC goli moja, mademo wote wa Voroni 0. Iliweza kupigwa pasi nyingine, mchezaji Salma akaweza kuchomoka mithili.
Rema.
Haya, inaanza haraka haraka.
Ndio hiyo.
Haya, wanafanya makosa hapa, wanakosa kuelewana. Haya, inachezwa ndefu kule, lakini goalkeeper anadaka.
Rema. Rema. Pesha.
Haya, pigwa ndefu kule msikilizaji, inajibiwa. Wanaregesha tena Voroni, inajibiwa kwa Gamba. Anaangalia fanya nini? Anageuza geuza jezi nambari 12 pale, anatafuta mwenzake jezi nambari 7. Wanacheza visivyo hapa, referee anasema ngoma inakwenda upande wa Voroni. Wanapata tena ikabu.
Namba 2.
Haya, anapigwa moja ndefu kule, anajibiwa jezi nambari 7 mgongoni, wanaingia tena Voroni msikilizaji, nipe nikupe. Wanafanya masiara, Voroni wanaingia, jezi nambari 3. Hatari, pigwa pote ile pote, ngoma inatoka nje. Ngoma inatoka nje msikilizaji. Inarushwa haraka haraka. Jezi nambari 2 mgongoni, pia anazuia ile ngoma. Anaangalia cheza wapi? Anapiga kitu kizuri. Wanacheza Majestic wanawahi ngoma. Hatari. Nini?
Chinjaua.
Leta kisoda baridi angalau ikoe. Unajua hii kitu inamaliza sasa kutoka hapo na kwenda kwa maji ile bana. Sasa unaanza kuchoka. Nadhani kama mtu mahali ufanye vyote. Hatari kule! Pata kona msikilizaji.
Wanapata kona Voroni, msikilizaji, aliweza kupiga kitu kingine hapa mchezaji Pendo.
Tete.
Dadake Salma vile vile walipata ushindi juzi baada ya kucheza na wachezaji kutoka Mbaraki. Leo wanamanyana na mamanzi wetu wa Majestic. Goli ni moja, Voroni 0. Dakika 46 ya mchezo, kipindi ni cha kwanza. Wanapata kona nyingine ya tatu Voroni, wanapata kona ya tatu Voroni.
Tatu ya nne. Tatu. Kumbe uko rada.
Mchezaji Purity anachanja kona ile, anapiga hatua tatu nyuma, analeta kitu kwa kisanduku, dondosha nje tena msikilizaji. Piga kitu kizuri hapa mchezaji Pendo, lakini asiye na bahati ya bahatiki. Glory anapiga ile ngoma. Haya, inaletwa kule, Rasta anachukua ile ngoma, mwanadada mzuri huyu kutoka upande wa Majestic. Inajibiwa tena kwa kichwa mchezaji Purity katikati mwa uwanja. Pendo anafanya nini? Referee anamezea, ilikuwa ni foul pale. Inapigwa ndefu kule kumtafuta Purity. Hatari, hatari tena kati. La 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 la, kipa anadaka msikilizaji. Pendo anakuwa timu yake ya Majestic. Inapigwa ndefu kule lakini ngoma inatoka nje. Anatoa uchafu katika eneo lake la hatari mchezaji Glory. Alikuwa akidakia
Na maji.
klabu yake ya Ocean D baada ya kuweza kudolwa Majestic. Inapigwa ndefu kule, ngoma inatoka tena nje.
Amenunuliwa. Amenunuliwa na amenunuliwa. Mbona haribu amenunuliwa?
Ndio kununuliwa.
Sasa ukudolwa, umesema kudolwa.
Si ndio ni sawa pia.
Ah, hiyo sasa. Hiyo amekosea. Hiyo amekosea.
Iko sawa, si ndio?
Ah, kununuliwa.
Iko sawa. Ah, tena Glory anapiga moja ndefu kule.
Labda ni interview. Hiyo ni interview.
Haya.
Kudolwa katika game kuna kudolwa.
Anafanya madhambi pale lakini refa anamezea. Anachukua Majestic. Salma anapiga kitu kizuri.
Eka, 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 Royo, hakuna huku. Royo.
Ah!
Angekaa vile angekuwa watu watano.
Piga nje msikilizaji. Nafasi nzuri anapoteza tena Majestic. Nafasi nzuri anapoteza tena Majestic. Aliweza kupiga pasi ya pesa na mchezaji Salma, lakini ngoma inakwenda nje.
Rema.
Sasa sijui, unajua lazima sisi wajui ba.
Salma, huyo Salma umetaja sana eh.
Sasa sijui nitaje nani, mimi nataja nani?
Rema, Gesi, Rema na
Taja nambari ya mgongo wa mtu.
Wewe wataja nani?
Aisha vitu kama hivyo. Amina, lakini sasa utaja Salma. Salma saa zote.
Unajua nilikuwa nafanya ile nani kwenye karatasi.
Tangaza namba ya mgongo wa mtu.
Jezi.
Sija pia natangaza hizo nani.
Hiyo namba. Nambari 10, nambari 7.
Haya. Inatoka nje kule, itakuwa inaelekezwa mlango wa Voroni FC.
Wa Voroni.
Unajua ni hivyo sasa, ingekuwa list ilikuwa rahisi.
Na mwajui pia.
Unajua timu mara tatu.
Haya, Majestic wanawahi ile ngoma.
Na tuko na
Inapigwa ndefu kule kuelekezwa mlango wa Majestic. Nambari 13 anafanya madhambi. Inapigwa kule.
Kenya ladies.
Piga piga kitu msikilizaji.
Ai, Mungu wangu. Hiyo ingeingia hiyo. Hiyo ilikuwa ya ndani.
Aliweza kupiga kitu kikabusu mwamba msikilizaji. Amina inaingia tena kule, hatari katika lango. Beatrice anacheza moja safi na mwenzake hapa, lakini ngoma inakatazwa bado. Cheza kule, Purity anatuliza kasi, pigwa moja safi, inachezwa ndefu kule na mchezaji nambari 10.
Nzuri, twende sasa. Haya.
Ngoma inatoka nje, itakuwa kurusha kuelekeza mlango Majestic. Haraka haraka anaanza Amina tena, inarushwa kule, Purity akagomba safi, anatulizwa. Jezi nambari 3 anapiga ndefu kule, lakini inajibiwa tena kwa kichwa. Haya, anafanya nini? Anafanya tena masiara msikilizaji. Jezi nambari 10 upande wa Majestic anachanga mtu wa kwanza nakubali. Anapiga lakini ngoma bado inatoka nje tena.
Unajua sisi we nurture talent. So tunataka tuanze tukiwa chini tukileta.
Kipindi cha pili nitakuwa nampisha mwenzangu Austin hapa aweze kuendelea na ngarombe ya soka hii.
Saa ngapi hata sijamuona.
Uwanja ni Catholic msikilizaji.
Ha?
Ameanguka saa ngapi sijamuona.
Naona
Sasa hivi.
Peke yake.
mchezaji Masi anakwenda chini pale. Anakwenda chini pale. Dakika ni mbili za nyongeza kipindi cha kwanza kuweza kutamatika. Majestic ikiwa na kufahamisha goli moja. Mademu wetu wa Voroni FC bado 0.
Tuko nao mwanzo. Nataka mtu awe na passion mwanzo.
Mchezaji
Ndani ya Majestic. Unajua
Beatrice pale yuko chini sasa hivi.
Na ile kitu ambayo unafanya.
Bila shaka atakuwa anaangaliwa angaliwa ni nini hasa kimeweza
Wewe na miguu mizuri ya boli lakini.
Mwanzo uwe na passion ya kujoin Majestic. So kama hivi tunavyocheza na hawa ladies, yeah?
Huyu pia.
Tukiwa na player mzuri, akitu approach.
mchezaji bila shaka anaangaliwa angaliwa pale.
Naona
Tulikubalia kuja. Hatuna ubaguzi kwa nini yetu tunataka tuna na talent coast nzima.
mchezaji
So tumeanza hapa Mikindani juu kwa lakini tunaitaka
Zawadi pale aliweza kumleta huduma za kwanza.
tukipata player mzuri tunamfanyia documentary, tunamweka online.
Mchezaji Pendo hawezi kupata nafuu.
Kwa ufupi nataka tuwe kama agent
Haya, inarushwa, inajibiwa tena kwa kichwa, inapigwa pale jezi nambari 11 tuliza kati ya mchezo.
player.
Inachezwa ya kwanza, lakini Majestic anakataa bado. Anaingia, inapigwa moja ndefu kule, inatulizwa. Angalia chezo wapi? Hatari tena, inafanya madhambi pale.
Unaruhusiwa manake as long as uko na
Wanafanya madhambi pale Majestic. Ngoma itakuwa inaelekezwa mlango wa Majestic.
passion uko nayo. Coach yuko. Coach mwenyewe atakuwa angalia sema huyu good to go.
Haya, jezi nambari 15 Mwite Pendo anapiga hatua tatu nyuma. Jezi nambari 15 Mwite Pendo anapiga ngoma ndefu kule,
Left tena. Wewe na left tena.
najibiwa tena kwa kichwa. Jezi nambari 2 mgongoni upande wa Majestic, inaletwa tena ngoma nzuri msikilizaji.
Ah, ndio twende.
Haya, wanafanya tena madhambi, wanaingia tena Majestic, anaangalia afanye nini, anaangalia afanye nini.
Twende.
Haya, wanacheza kwanza, lakini inatolewa tena msikilizaji.
Twende kwao, twende kwao, twende kwao, twende kwao, twende kwao. Twende kwao, twende kwao. Hivyo neno upepo kutosha.
Haya, anapata ngoma ya kurusha Majestic, inarushwa vizuri, anafanya madhambi pale, lakini refa anamezea ngoma inatoka nje, inaelekezwa upande wa Majestic.
Kwao, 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 kwao.
Refa mwenyewe, refa alikuwa amekorogeka, lakini haya, lineman wake aliweza kumsaidia, msaidizi wake msaidizi.
Kwa rada. Cheza na yeye. Bado iko, bado iko.
Haya, wanaingia tena, Pendo cheza safi, hatari, hatari, hatari!
Achukui, achukui. Achukui. Sawa, twende kwao. Twende.
Ah, ile naye angekosa ile.
We have to stop.
Wanafanya vitu zingine za ajabu msikilizaji. Majestic wanapata goli la pili dakika 45 ya mchezo, wanamaliza mchezo msikilizaji.
Second goal. Ya kwanza imemarehemu. Joy, Joy.
Aliweza kupata mchezaji Beatrice, akamwona mchezaji Fatma, Fatma akaweka kitu ndani ya wavu.
Hebu nikumbushe jina yake. Huyo namba 10.
Mashallah, nilikuwa nakujuza msikilizaji, juzi waliweza kupiga wachezaji kutoka
Nikumbushe jina yake namba 10. Ah, Husna.
Taita.
kule Taita wakaweza kuerogoza magoli 3-0.
Taita.
Leo hii ni kwamba mademu wetu wa Voroni walikuja uga huu wa Catholic.
City. City. Umeamini? Umeamini? Umeamini, si ndio?
Kipindi ni cha kwanza magoli 2 upande wa Majestic, mademu wetu 0. Inaanza haraka haraka tena Voroni pale, angalia cheze wapi?
Anataka mwana City.
Beatrice inajibiwa, piga shuti, ngoma inatoka nje kule msikilizaji.
Good, twende.
Magoli ni 2, Majestic magoli 2, mademu wetu wa Voroni bado.
Husna.
Mchezaji Beatrice alifanya vitu zingine hapa. Inarushwa taratibu pale, jezi nambari 4 inazuia ile ngoma. Haya, fanya madhambi pale, lakini refa anaangalia, anasema ngoma ni ya kike, lazima tufanye kazi. Haya, Salma anakimbilia ile ngoma, anaangalia fanya nini, atacheza hapa, lakini
Joy timing, Joy timing. Timing. Nzuri, bado iko. Nice one.
kipindi cha kwanza kinatamatika msikilizaji.
Katikati, katikati maombi, katikati maombi.
Majestic FC magoli 2, mademu wetu wa Voroni goli 1.
Katikati maombi. Katikati maombi.
Asanteni sana.
Aida, Saida, Saida maombi, Saida.